Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hii ni Njia Media, mimi ni Samueli nikiwa na dada Salome. Dada, leo natamani tuanze kwa maombi.
Tunakushukuru Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema, asante kwa kutujalia mahali hapa Yesu.
Asante Bwana kwa kibali ulichokiachilia juu yetu, hata tumeuona tena mwaka huu mpya wa 2024.
Tunalishukuru jina lako lipitalo majina yote. Mwaka mwingine 2024 tuuone mkono wako, tuvione viwango vingine Bwana.
Asante Mfalme, kwa kuwa wewe umekuwa mwaminifu katika hatua zetu.
Umetulinda, umetutetea Yesu, na mwaka huu tena tunaenda kukuona kwa namna ya ajabu, e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Umetulinda, umetupigania, umetutetea, umetuvusha katika kila hali ngumu. Mengine Bwana tulikuwa hatuyatambui, lakini kwa neema yako tunajua ulikuwa ukitupigania kila itwapo leo.
Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako, tunakushukuru Bwana kwa neema, tunakushukuru kwa upendo mkuu, upendo wa uaminifu, upendo usioangalia namna tulivyo, upendo unaojidhihirisha bila sababu.
Tunasema asante Bwana kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tazama Jehova, sisi ni nani hata umependa tukaweza kuona mwaka 2024.
Tunalibariki jina lako, tunakutukuza.
Ni wangapi waliofariki? Ni wengi waliofariki, lakini sisi kwa neema yako umetuacha hai. Kwa neema yako umetuvusha katika ajali. Tumetembea kwenye vyombo vya usafiri, tumesafiri mahali mbalimbali, tumetembea katika mazingira ya hatari nyingi, lakini neema yako bado ilikuwa juu yetu. Tunasema asante Bwana kwa kuwa wewe umekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Tunasema asante Bwana hata kwa ajili ya taifa letu. Asante kwa ajili ya rais, asante kwa ajili ya viongozi wote wa kitaifa. Asante Bwana kwa ajili ya mkoa wetu pendwa wa Mbeya. Asante Mfalme kwa kutuepusha na kila hali za hatari, ni kwa neema yako Bwana. Asante Mfalme, umewalinda watoto wetu, umewawezesha, umewapigania. Asante Jehova, umetenda mambo mengi makuu. Watoto wetu wamekuwa na ufaulu mzuri katika masomo yao. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana kwa neema kubwa umetuwezesha. Hakuna siku tulilala na njaa, ni kwa neema yako Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa umefanya mambo mengi makuu ya ajabu. Asante Bwana hata kwa ndugu zetu walioweza kutangulia mbele za haki. Jehova, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa yote, kwa kuwa Bwana unatenda yote kwa wema na kwa mapenzi na makusudi yako. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa umekuwa ukituwazia mema kila itwapo leo. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya mwaka huu mpya wa 2024. Asante Mfalme kwa yale yote uliyoweza kuyatenda juu ya maisha yetu, na utaenda kutenda yale mema uliyoyakusudia katika mwaka huu wa baraka na neema tele ulizoziachilia. Asante Bwana kwa kuwa utaendelea kutulinda kama ulivyotulinda mwaka jana. Asante Bwana kwa kuwa utaendelea kutupigania na kutuepusha na kila magumu na kila hatari. Tazama Bwana, wakati mwingine wachawi wamekuwa wakituwazia mambo ya uharibifu, lakini wewe kwa neema yako umekuwa ukitulinda na kutupigania. Mengine Bwana unatulinda hata hatujui. Pengine wakati mwingine ilitakiwa tutokee hapo mbele tupate ajali, lakini wewe Mungu kwa upendo wako na huruma zako unatuepushia, unatulinda, unatupigania. Ni mengi Bwana unatutendea, tunashindwa namna ya kushukuru mbele zako zaidi ya kusema asante Mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na upendo wako ni dhahiri juu yetu. Asante kwa ajili ya Njia Media, asante kwa yale yote ambayo uliyafanya tokea Januari mpaka Disemba ya mwaka wa jana. Asante Bwana kwa kuwa una mipango mizuri kwetu kwa ajili ya mwaka 2024. Tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru. Amen.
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 Tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti sana katika mwaka 2023. Yapo mengi yaliyoweza kututendea, yapo mengi yaliyoweza kutufanyia. Unajua, wakati ninatafakari namna ya kumshukuru Mungu nakosa namna nzuri ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu ni mambo mengi sana sana sana, mengi, mengine ni mazito ambayo pengine tungepata neema ya kufunuliwa macho tukaweza kuona ni namna gani Mungu anavyoweza kutulinda na kutupigania. Yani nadhani tungekuwa na namna ya tofauti sana ya kumwambia Mungu asante. Lakini mambo mengine ni ya kutisha sana, ila ni kwa neema tu Mungu anatufanya tuishi na tuendelee mbele. Sijui wewe unasemaje kuhusu Januari hii na mwaka huu sasa 2024 na yale ambayo Mungu ameweza kututendea mwaka wa jana.
Nashukuru, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Januari hii ambayo tumeikanyaga sasa tukiwa na ushindi wa hali ya juu sana. Wanadamu wamepewa kuona kidogo, lakini yako makubwa sana.
Yeah.
Kuna mtu sahihi anawaza mwaka 2023 uliopita, labda kuna magumu fulani alipitia, kuna matatizo alipitia, labda mipango yake mingine haikufanikiwa kwa ule udogo wa wanadamu kuona. Lakini kama angefanikiwa kuona vile ambavyo Mungu alifanya kwenye maisha yake, angeona ushindi wa hali ya juu.
Yeah, sana sana
Na angekuwa na furaha na angeanza mwaka kwa ushindi kabisa na kwa nguvu bila huzuni kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema katika Januari hii ni mwezi wa kumshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya mwaka jana na kwa ajili ya mwaka huu pia.
Yeah.
Huu ni mwezi wa kupanda mbegu ya shukurani kabisa. Yaani mtazamaji unayeniangalia saa hii, tunasema huu ni mwezi wa kumshukuru Mungu kabisa. Uendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka jana, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya mipango unayoipanga. Kuna kitu kimenitokea juzi, mtumishi wa Mungu, nikawa nawaza kwa sababu nilipita tatizo moja mwaka jana. Nikalitafakari sana tatizo lile usiku moja kabla ya mwaka mpya. Lakini kuna kitu Mungu alinionyesha nilipoamka, niliamka namshukuru Mungu. Yaani alinionyesha yale ambayo aliokoa, yale ambayo amesaidia, yale ambayo ametetea, ambayo yangekuwa mabaya zaidi. Lakini mimi naangalia tatizo moja tu, kumbe Mungu amefanya mambo makubwa yanayoweza kutufanya tutembee kwa ushindi, tukijua Mungu ametutetea. Niliamka niko natetemeka, namwambia Yesu asante. Mpaka saa hii nasikia kumshukuru Mungu. Lakini yako mambo mengi tumepita, tumeona kwa macho, ametushindia papo kwa papo mengi sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema, kwa kibali. Tunamshukuru Mungu kwa maono. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunaendelea, tumevuka, tunaishi, hata uhai tu umeamka, unakula, unapumua, unajiangalia, unasema hivi ni nini?
Yeah.
Unaweza ukavaa nguo ukajiangalia tena kwenye kioo chako. Yaani Mungu amefanya mambo makubwa kwa kweli, anastahili heshima na utukufu.
Kabisa.
Yeah.
Ni wakati wetu mzuri sisi kama Wakristo kuweza kutoa sadaka ya shukrani mbele za Mungu, kwa sababu pumzi tu hii ya uhai tunayoivuta ni neema ya ajabu sana, na yapo mengi makubwa ambayo Mungu ametutendea, ambapo hatuna budi kuwa na wakati mzuri wa kuweza kumtolea sadaka ya shukrani Mungu, kwa sababu ni mengi makubwa sana ametutendea, makubwa sana.
Kabisa. Sana. Sana.
Na wakati mwingine kwa ufahamu wetu mdogo tunaweza tukalaumu mengi kwa yale ambayo tumekuwa tukiyataka kwa matakwa yetu, lakini kumbe Mungu anatuwazia mema kila itwapo leo. Sasa wakati mwingine unaweza ukajikuta unaanza kumlaumu Mungu, Mungu nilitaka unifanyie hiki, mbona hujafanya? Nilitaka unifanyie hiki, mbona hujafanya? Na lakini kumbe hata tu kufikia hii leo ni neema ya ajabu, na ni mambo mengi makubwa sana ambayo Mungu ameweza kututetea na kutufanyia.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri sana wa kuangalia ni namna gani ya kuweza kumshukuru Mungu. Unajua wenzetu wachawi wana tabia moja, na majira kama haya ndo wakati ambao wao wanapeleka sadaka na kuanza kutamka vitu. Na wakati mwingine pengine, ndugu yangu, ulishatamkiwa vitu vya ajabu na walishakuzika na walishakufukia, walishamaliza kwamba hautavuka mwaka, lakini kwa neema ya Mungu umevuka mwaka tena. Ndio hiyo nakwambia kwamba unaweza ukaona kwamba Mungu akikufunulia jinsi gani anavyokutetea unaweza ukashindwa kuelezea. Kwa hiyo yapo mengi ambayo Mungu ametutetea, lakini pia sisi hatuna budi kuweza kujifunza kupata maarifa namna gani ya kusogea mbele za Mungu na kumshukuru, kutoa sadaka ya shukrani mbele za Mungu Hata kwa uhai tulionao, hata kwa kile kidogo ambacho Mungu amekuwa akitupigania na kututetea na kutushindia. Amina.
Amen. Kabisa, neno la Mungu linasema anayemshukuru Mungu ndiye anayemtukuza Mungu. Ipo siri kubwa sana katika kumshukuru Mungu sana. Na mimi naamini ukipewa moyo wa kumshukuru Mungu, Mungu lazima ahusike, kwa sababu si umemtukuza. Sasa Mungu ukimnyanyua kwenye maisha yako, ukimnyanyua hata kwenye ile tatizo ambalo umevuka nalo. Kuna mtu mwingine saizi anasema mimi nimevuka na tatizo langu, yaani malengo yangu hayakwenda, ugonjwa wangu haukupona. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya ugonjwa, kwa sababu hujafa. Kuna watu ambao leo wamekufa, walikuwa wanaumwa ugonjwa kama huo wa kwako, hawajavuka. Mshukuru Mungu, kwa nini wewe uvuke na ugonjwa huo wa mwaka jana? Mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, lazima Mungu akae kwenye huo ugonjwa. Akikaa Mungu kwenye ugonjwa wako, lazima upone. Chukua nafasi tu, hebu mshukuru Mungu, mheshimu Mungu. Yaani kumshukuru Mungu pia ni kuheshimu, ni kuthamini kwamba amepigana, amekutetea, amekusaidia. Yaani unajua wanadamu sisi, Mungu atusamehe sana. Lakini pia nadhani ni kwa sababu ni wanadamu, mwanadamu ni dhaifu siku zote. Na Mungu anatuchukua hivyo tu dhaifu. Hakuna mwenye haki hata mmoja, Mungu peke yake.
Yeah. Peke yake
Na udhaifu wetu ndo utukufu kwa Mungu.
kabisa.
Ni utukufu kwa Mungu kwa sababu Mungu anadhihirika kwenye udhaifu wetu.
Vinginevyo asingekuwa Mungu, kwa sababu tungekuwa tuna ukamilifu, basi kulikuwa hakuna haja ya kuwa na Mungu. Kwa sisi madhaifu yetu ndio yanafanya kwamba Mungu abaki kuwa Mungu kwetu.
Mungu abaki kuwa Mungu na Mungu atabaki wa kuaminiwa.
Yeah.
Yaani utaendelea kumwamini Mungu. Ndio maana unatakiwa uendelee kumshukuru Mungu, kwa sababu yeye anahusika na kila kitu, hata ile nukta unayoiona ndogo kwamba hii inaiweza. Yaani Mungu atusaidie, atupe upana. Yaani hata hivi ninavyosogeza mguu naona kama vile naweza kusogeza mguu mwenyewe, kunyanyua kinywa mwenyewe. Lakini huyu mzee wa siku akifanya hivi kinywa sinyanyui.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa nini simshukuru Mungu? Yaani nisishindwe kumshukuru Mungu kwa sababu nimevuka na tatizo langu. Nisishindwe kumshukuru Mungu kwa sababu labda malengo yangu hayakutimia, lakini kuna yale tunaomba ni mapenzi yetu.
Yeah.
Lakini kuna yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Hilo nalo tusilisahau. Huwa tunakuwa na mipango mingi sana na maombi mengi sana kwa mwaka. Mungu asipoyatenda tunafikiri Mungu hakufanya. Kuna vitu Mungu amefanya.
Yeah.
Aidha tulikosea kumpa mapenzi yake yatimizwe. Kiukweli mimi nina haja na haya. Lakini Mungu wewe unajua unahitaji nini kwangu ndani ya mwaka huu. Na Mungu akiyatenda yale mambo, na kwa sababu yalikuwa hayamo kwenye akili yako, huwezi ukajua. Labda Samueli wewe, labda kwenye familia ya mtu walitakiwa wafe watu watano. Mimi sielewi hiyo familia, labda hajui, au kama ni familia yangu mimi hata sijui. Umenielewa? Lakini nilikuwa nawaza Mungu anisaidie, labda ninunue gari, labda nijenge gorofa langu nimalize. Nikivuka hapo sijanunua gari, sijajenga ile gorofa, navuka na huzuni mpaka nashindwa kumshukuru Mungu. Lakini kumbe Mungu alikuwa anapambana tu hao watu watano tuvuke salama.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa, kabisa.
Amefanya mambo makubwa
Kabisa. Na kinachokuwa kinatusumbua hapo wakati mwingine ni ubinafsi, kwa sababu tunakuwa tunashindwa kuelewa ukubwa na ukuu wa Mungu kwetu. Kwa hiyo kwa fikra zetu finyu ninaweza nikasema tunakuwa na ubinafsi na wakati mwingine wa kujihesabia haki.
Yeah.
Mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki, mbona Mungu hajanifanyia hivi, hajanifanyia hivi? Lakini kumbe yapo mengi makubwa sana ambayo Mungu amekuwa akiyatenda kwetu.
Sana sana kuliko tunavyoweza kuzungumza. Kwa hiyo mimi ninasema ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Hebu chukua nafasi, mshukuru Mungu. Hata kama kuna jambo linakuliza, mtazamaji wangu, chukua nafasi mwezi huu, mwezi huu tu. Kwanza kumshukuru Mungu kuna siri kubwa. Unajua kuna vifungo vinakatika katika kumshukuru Mungu. Kwanza kuwazia tatizo lako tu ni kama unaupeleka moyo wako kwenye gereza. Ghafla moyo unakuwa mzito. Unashindwa hata kupambanua. Yaani unakosa uhuru wa mawazo, unakosa uhuru wa kutafakari vizuri, unakosa uhuru wa kutenda vizuri, unakosa uhuru wa kutanuka.
Kwa hiyo mimi nimtie moyo mtazamaji anayetuangalia saa hii, mwezi huu, chukua nafasi tu ya kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, hata mshukuru Mungu. Nimesema hivi, mshukuru Mungu hata kwa tatizo ulilovuka nalo. Mshukuru Mungu. Maana kuna matatizo haya hayo, wengine wamepiga pressure, wengine wamekufa, wengine wameparalyze, umeelewa? Wamekuwa na mishtuko, lakini wewe umeishi. Una tatizo lile lile ambalo liliwashtua wengine wakaparalyze. Una mshtuko, una tatizo lile lile ambalo liliwashtua wengine, pressure zikapanda, wengine wakafa, lakini wewe umevuka nalo. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru. Kuna kitu utaona. Saa hii natamani ni muombe amshukuru Mungu kwa sababu, au natamani kuambia Watanzania na ulimwengu mzima, tuchukue nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu kuna uhuru utaingia ndani ya moyo. Alafu ule uhuru utatuweka huru. Na Biblia inasema Bwana akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli kweli.
Kweli kweli.
Na Biblia inasema katika Mithali, moyo uliochangamka ni dawa. Shukurani ina tabia hasa kumshukuru Mungu inachangamsha moyo. Alafu kitu kingine, utaanza kusikia Mungu kama amekukumbuka. Utaanza kusikia, yani utaanza kunongonezwa, kuna vitu unaanza kuona hivi kumbe kuna vitu Mungu amefanya. Mbona pale kilimtokea hivi lakini sikupata uangamivu wowote. Unaanza kuwa huru, utapata kicheko, utapata furaha. Kicheko na furaha ni ushindi. Alafu utamuona Mungu mwaka huu kwa kiwango cha juu. Sielewi una kitu, una sadaka, una nini. Nimesema mshukuru Mungu. Hata kwa moyo wako tu mshukuru Mungu. Kwa kinywa chako mshukuru Mungu. Kila unapotembea, tembea unamshukuru Mungu. Utamuona Mungu kwa viwango vikubwa.
Na katika neno la Mungu tunawaona hata wale wakoma walipoweza kuambiwa kwamba nendeni mkajioneshe kwa makuhani, lakini wakati wa kwenda kujionesha, walipokuwa njiani wakajikuta kwamba kumbe wametakasika.
Kwa makuhani.
Na mmoja ndo alifika. Alipofika na akaulizwa wale kenda wako wapi?
Wako.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakufanyia jambo, na tunapoongelea swala la kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana. Wakati mwingine Mungu anaweza akakutendea jambo, lakini ili liweze kukamilika, Mungu anakuangalia kwamba unaamini ni yeye amekutendea. Je, unarudi kwa moyo wa shukrani? Unaporudi kwa moyo wa shukrani kwa Mungu kwamba Mungu, nilikuomba kitu fulani umenitendea, hata kama hakikukamilika kwa ukamilifu ule, ndio hapo Mungu anapoweza kukikamilisha. Na kama unakuwa kama unamkumbusha Mungu kwamba Mungu uliniponya, hata kama sijapona vizuri, lakini Mungu asante, uliniponya na kuamini wewe Mungu.
Kabisa.
Mungu anafanya ukamilifu.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu, hata tukiangalia yule aliyerudi kumshukuru Mungu, tukitafakari vizuri ule mstari, aliporudi kushukuru, Biblia inasema akaambiwa, enenda, imani yako imefanyeje?
Imekuponya.
Umenielewa vizuri? Ni kweli alitamkiwa neno, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Kwa makuhani.
Kilichokamilisha ule muujiza wa kwake wa uponyaji ni imani ya kwake. Sasa nataka nimtie moyo mtazamaji wetu anayetuangalia sasa hivi kwamba kwanza Mungu si dhalimu,
Yeah.
sio dhalimu kabisa. Amefanya. Na nataka nikwambie hata hilo unaloliona ameshalifanya. Yaani Mungu sio dhalimu. Umuombe mkate akupe jiwe, umuombe samaki akupe nyoka.
Haiwezekani.
Haipo. Hayo ni macho yako tu ya nje yanayoona, ila macho ya roho Mungu ameshafanya. Mshukuru Mungu. Yaani mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, yale yote niliyokuomba umenijibu, hata kama unaona wewe kama hajajibu, ila Mungu, nina imani Samuel, Mungu amejibu. Yaani nina imani, haijalishi nimevuka nalo, lakini Mungu amejibu na sitahangaika nalo hilo jambo. Nina mipango mipya.
Yeah.
Ili amesha, yani ninavyoendelea kumshukuru Mungu, ili ameshalifanya, ameshalijibu. Tunaposema tuchukue nafasi ya kumshukuru Mungu mwezi huu, tunamaanisha iko nguvu katika kushukuru, uko ushindi, uko uhuru, uko uweza, iko mamlaka, ipo neema ya kumuona Mungu kwa viwango vingine tena.
Kabisa. Kabisa. Amen. Amen. Yeah. Amen. Amen. Kabisa kabisa. Na unapokuwa unachukua hatua ya kumshukuru Mungu, kama alivyosema dada, ni kitendo cha imani, na imani ni bayana.
Yani imani
Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kuwa na uhakika.
Unapochukua hatua ya imani, Inamaanisha kwamba unauthibitisha ule uungu, yani unamthibitisha Mungu, unakuwa una uhakika.
Yeah.
Wanasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa una uhakika kwamba Mungu wangu sio wa kubipu, sio wa kumjaribisha. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unachukua ile hatua ya imani, unakuwa una uhakika na kumthibitisha kwamba Mungu yupo na Mungu anakamilisha, kwa sababu Mungu ni mkamilifu na ni Mungu wa ukamilifu na ni mwaminifu na analitazama neno lake kulikamilisha.
Amen. Amen. Na ni mwaminifu. Amen.
Unapokuwa unaamini na kurudisha moyo wa shukrani kwamba Mungu, ninaamini mtoto wangu atafaulu, ninakuletea sadaka hii. Mungu, asante mtoto wangu alifanya vizuri, asante mtoto wangu alipona, asante mtoto wangu Mungu umenitendea hiki, asante Mungu sijalala na njaa mwaka mzima.
Kabisa. Hey. Hey.
Basi huo na uhakika wa kwamba hautalala tena na njaa. Wakati pia unapokuwa unamshukuru Mungu, Mungu anakuwa anafanya ukamilifu, anakamilisha neno lake.
Na tunataka tutamke juu ya maisha yetu na maisha ya Watanzania.
Amen.
Huu ni ufunuo. Ni ufunuo kabisa, na ninaamini ni ufunuo mtu atakayetembea nao mwaka huu ataona mambo makubwa na ya ajabu, kwa sababu Mungu hajawahi jipinga. Mungu ni Mungu anayejitukuza, anajionyesha kuwa yupo kwa wenye haki, na mwenye haki ni yule anayemwamini Mungu, anayeamini nguvu zake, anayeamini Mungu yupo, anayeamini Mungu amefanya, anayeamini uweza wa Mungu.
Yeah.
Yani Mungu afanye asifanye, lakini yeye anafanya
Na ni halisi.
na ni halisi.
Yeah.
Mungu ni baba yetu, anapenda ione furaha yetu. Twende mbele zake kwa kufurahi. Kumshukuru ni kufurahi. Unaonyesha furaha, unajali kwamba alifanya, alihusika, yani amepigana kwa ajili yako. Kwa hiyo vile vile ambavyo wewe ni baba, ambavyo mimi ni mama, mtoto vile atakavyokuja ndivyo atakavyofurahia. Ni sawa, wote nitawatendea, lakini kuna mtu nimemfurahia, na yule aliyefurahiwa uga anabeba baraka za kubwa sana na za ziada, Iko neema inakuwa juu yake kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano huo tu umeelewa. Mshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa mengi. Yaani wewe unayenitizama huwezi ukaniambia kwamba hauna kitu cha kumshukuru Mungu. Mambo ni mengi, tumejaribu kueleza mengi ya mfano, lakini una jambo la kumshukuru Mungu, una kitu cha kumshukuru Mungu. Hata tu kitendo cha kuinua mguu, kuchukua hatua kwenda kufanya kazi, kwenda kujaribu kufanya hiki na hiki ni neema. Wengine wamelala, walikuwa wamelala wameshindwa hata kuamka. Wengine walikuwa wamelala walishindwa hata kwenda kufanya hicho. Kwa hiyo yani huwezi ukakosa kitu cha kumshukuru Mungu. Huwezi ukakosa. Yani Mungu amekuwa ni Mungu wa neema na wa baraka kwetu, na ataendelea kuwa na wa neema na wa baraka kwetu. Na iko siri moja, wakati unaendelea kumshukuru Mungu, hata kama ilitakiwa wewe pengine Januari hii au mwezi wa pili ndo uwe unaondoka duniani, na kumbe zawadi ni kuwepo duniani, pengine ilikuwa uondoke, unaporudi kwa moyo wa shukrani, na kwa sababu anatuwazia mema wakati wote, Mungu anatuongezeaga. Kuna vile vibali vya zaidi, yani tunasema nini, ni ile favor inaitwa Yani Mungu anatoa favor kwamba mwanangu amenikumbuka hata kama kulikuwa kuna jambo fulani analiepusha.
Unapata.
Kwa hiyo jamani, tujitahidi tumshukuru Mungu, tuwe na sadaka ya kumshukuru Mungu. Hakikisha unatafuta mahali unakwenda kupeleka sadaka yako kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Usimshukuru tu Mungu maneno matupu. Ni mambo mengi Mungu ametutendea toka Januari mpaka kufika Disemba.
Kabisa.
Hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nenda kwenye madhabahu sahihi, toa sadaka yako, waone yatima, waone wajane. Fanya kitu cha shukrani kwa ajili ya Mungu na Mungu atakukumbuka.
Amen.
Amen.